إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mtazamaji mpendwa wa Africa TV, kipindi hewani ni Hifdhul Wahi, kuhifadhi Qur'ani tukufu. Vipi utahifadhi Qur'ani tukufu? Nikukaribishe katika kipindi chetu cha leo, kipindi nambari 2, kipindi ambacho kimetanguliwa na kipindi cha kwanza ambacho tuliishi tukazungumzia sifa za mwalimu wa Qur'ani tukufu. Tulizungumza tukasema sifa za mwalimu wa Qur'ani tukufu zimegawanyika katika mafungu manne. Fungu la kwanza upande wa kiakida, fungu la pili upande wa kitabia, fungu la tatu ama sehemu ya tatu ni sifa za kikazi, na nne ni muonekano ama haiba ya mwalimu wa Qur'ani tukufu. Kwenye kipindi kilichopita tuliishi na sifa za kiakida. Tukasema mwalimu wa Qur'ani ni lazima awe na akida iliyo salama, akida ambayo imeepukana na vitu ambavyo vinaweza vikaiondosha akida ama kuitia dosari. Tulizungumzia kwa ufupi vitu vitatu: unafiki, ukafiri na ushirikina. Mwalimu wa Qur'ani hatakiwi kuwepo katika mambo hayo. Halikadhalika tulisema kwamba ni lazima kwa mwalimu wa Qur'ani ajipambe na atekeleze faraid na wajibat ambazo tumefaradhishwa katika dini yetu, lakini pia ashikamane kadri ya istitaa kwenye kuzikamata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama leo tutakwenda kuishi na sifa za kitabia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tunaishi na sifa za kiakhlaki, akhlaki za mwalimu wa Qur'ani tukufu. Akhlaki za mwalimu wa Qur'ani tukufu ni zile zile akhlaki za Muislamu yeyote anayetakiwa awe nazo. Lakini kwa mwalimu wa Qur'ani tukufu, kwa nafasi yake ilivyo katika jamii, kwa nafasi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Huu ubora, khairia hii kwamba yeye ndiye mtu bora, basi inamfanya ni lazima ajipambe na tabia zilizo njema. Mwalimu wa Qur'ani asipojipamba na tabia njema, maana yake anakwenda kuutukanisha Uislamu. Mwalimu wa Qur'ani ni wajibu wake ajipambe na tabia zilizo njema. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni Muislamu, lakini pili, yeye ndiye kigezo, yeye ndiye mfano kwenye jamii, yeye ndiye hamilu rayatil Islam, ndiye anayebeba bendera ya Uislamu. Kwa hiyo na ukiitazama Uislamu utakuta ujumbe wake, nembo yake ni maadili, nembo yake ni tabia zilizo njema. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako we Muhammad sallallahu alayhi wasallam upo kwenye kilele cha tabia zilizo njema. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipoifasiri hii aya alisema, wa innaka la'ala dinin qawimin, ile khuluqin adhim akaitafsiri kwamba dini. Kwa hiyo dini ni tabia zilizo njema. Wewe mwalimu wa Qur'ani unayesomesha Qur'ani, lazima ujue kwamba wewe unasomesha tabia. Katika kipindi kilichopita tulieleza malengo ya kuanzishwa vituo vya kuhifadhisha Qur'ani, malengo ya kusomesha Qur'ani kwamba yako aina mbili.
Malengo gani na malengo gani? Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi kilichopita tulijifunza kuwa malengo ni ule mtoto anayefundishwa Qur'ani akuwe kimaadili, awe na malezi yaliyokuwa bora na taaluma yake iweze kuimarika siku hadi siku anapokuwa na mwalimu wake katika darasa.
Ahsante. Kwa maana hiyo, malengo ya vituo vya kusomesha Qur'ani, malengo ya kitaaluma pamoja na malengo ya kimalezi. Tukikosa malezi, malezi tunayapata wapi? Malezi katika vituo vya Qur'ani tutayapata kwanza kwa nani? Kwa mwalimu mwenyewe. Mwalimu anatakiwa awe mwaminifu, mwalimu anatakiwa awe mkweli, mwalimu anatakiwa awe na huruma, mwalimu anatakiwa awe na tabia njema zilizoamrishwa na Uislamu. Si sawasawa wewe ukawa ni mwalimu wa Qur'ani halafu wewe ukawa unasifikana na masala ya zinaa. Mwalimu huyu si mwalimu tunayemtaka katika Qur'ani. Ili tuwe na mwalimu aliye mzuri, ni lazima awe ni mwalimu anayeshikamana na nini? Na maadili na tabia zilizo njema. Mwalimu utakapokosa maadili mema, wewe kazi ya ualimu kwako itakuwa ni kazi isiyokufaa. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza kigezo muhimu sana. Angalia, mwalimu wa kwanza wa Qur'ani kwa wanadamu ni mwalimu wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule alishamsifu kwamba wa innaka la'ala khuluqin adhim, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba mnacho nyie katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mna uswatun hasana, mna kigezo kilicho chema. Tunaiga nini si walimu wa Qur'ani? Sisi walimu wa Qur'ani tunatakiwa tuige tabia njema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabia njema zile tunazoziiga kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tuweze kuziambukiza kwenye watu ama wanafunzi au watoto ambao tunaowasomesha. Miongoni mwa mambo ambayo ama tabia ambazo mwalimu anatakiwa ajichunge nazo, ajipambe nazo, moja ni kuhakikisha anaishi katika jamii akiwa hatoi mianya, hatoi nafasi ya yeye kudhaniwa vibaya, ya yeye kutuhumiwa vibaya. Ukijiweka katika mazingira ya kutuhumiwa vibaya, basi lazima utatuhumiwa vibaya. Ukijiweka katika mazingira ya tahadhari ya kutotuhumiwa vibaya, basi itakuwa wewe umeweza kusalimika na umeweza kuishawishi jamii ikuletee watoto wao wasomeshe, lakini pia utaweza kuwatikiza maadili na tabia zilizo njema. Nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa na mkewe Bi Safia radhiyallahu anha. Walikuwa wamekaa katika chochoro chochoro za Madina, wakapita masahaba wawili, halafu kwa mbali wakamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na mkewe. Halafu wale masahaba wakarudi, hawakuendelea na safari yao. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaona, akawaita wale, njoni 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 njoni. Wale masahaba wakenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawaambia innaha Safiyatu zawjati, hakika ya huyu ni Safia ambaye ni nani? Ni mke wangu. Wale masahaba wakasema, sisi Mtume sallallahu alayhi wasallama hatujafikiria lolote, hatujadhani chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa somo zito, akasema hakika sheitani Anapita katika mishipa ya mwanadamu kama vile damu katika inavyopita kwenye mishipa yake. Kwa hiyo mimi nimekuiteni hapa kukuondoweni msije mkaondoka na dhana, msije mkaondoka na shaka kwamba Mtume mbona akasimama pale na nani, alafu nyinyi mkapata dhambi na heshima yangu mimi mkanishusha. Hapa kuna cha kujifunza kwa mwalimu wa Qur'an, namna gani anatakiwa ajenge heshima yake katika jamii, namna gani anatakiwa alinde heshima yake katika jamii. Hivyo ili uweze kuijenga jamii iwe wewe ni mfano kwao, ni lazima wewe uwe ni mtu unayejipamba kwa tabia zilizo njema. Miongoni mwa tabia njema ambazo mwalimu wa Qur'ani hasa kwenye ulimwengu wetu wa leo anatakiwa ajipambe nazo ni kujiweka mbali na shubuhati, ni kujiweka mbali na maeneo, ni kujiweka mbali na matukio ambayo hayo yatafanya watu wasafiri kwenye vichwa vyao kwa kumfikiria vibaya, ili yeye aishi salama. Utakavyotoa nafasi ya kufikiriwa vibaya na jamii uliyokuwa nayo, jamii unayoisomeshea watoto wako, utapoteza uaminifu, utapoteza nafasi ya kuweza kuwasomesha vijana, utapoteza nafasi ya kuweza kuwalea vijana, lakini pia utapoteza nafasi ya kuwaathiri wale vijana ambao unawasomesha. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, tumejifunza katika namna ambayo inatakikana mwalimu wa Qur'ani awe nayo. Kama mwalimu wa Qur'ani ama mimi mwalimu wa Qur'ani, inakuwaje mimi na mtu ambaye rafiki yangu mimi ni fasiki? Je, katika sharia ya kutakikana mwalimu huu kurithisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, je, inafaa? La pili, mwalimu wa Qur'ani ana mtu ambaye ni mushriki. Je, katika kanuni za kurithisha kitabu cha Mwenyezi Mungu inafaa ya ustadhi?
Asante sana kwa maswali haya mawili, maswali mazuri. Naona tupate mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko tutakuja kuanza kurejea kwenye maswali yetu. Tupumzike kidogo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ni kukaribishe katika kipindi chetu adhim. Bado tupo na Hifdhul Wahi, jambo ambalo linatuwezesha sisi namna ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Lakini tukiwa tumeanzia mbali, Qur'ani inahitaji mwalimu, ndiye muhimili nambari moja. Huyu ndiye ambaye tumeanza naye na leo bado tunaendelea kuishi naye tukiwa na sifa za tabia za mwalimu. Uwanja wa tabia, uwanja wa akhlaqi ni uwanja mpana. Tulipokomea, tulipokwenda mapumziko, kabla ya hapo tulipata maswali mawili. Swali lilikuwa linasema kwamba mwalimu wa Qur'ani, lakini mwalimu rafiki yake au rafiki zake ni watu wanaoingia katika ushirikina. Je, sisi wanafunzi, sisi wazazi, mwalimu huyu tumpelekee watoto wetu? Sawa sawa. Tayib. Tunachoweza kushauri, tulizungumza kwamba mwalimu mwenyewe hatakiwi awe na sifa ya ushirikina. Tutakapogundua kwamba mwalimu huyu ni mshirikina kwa vigezo vilivyo wazi, huyu ni mshirikina, mwalimu huyo atakuwa amepoteza sifa ya sisi kumpelekea watoto wetu na sisi pia kwenda kusoma kwake. Haya tunayapata wazi. Salaf waliopita walipata kutuambia kwamba hii ilmu mnayoisoma ni dini, basi angalieni dini yenu mnaichukua kwa nani. Lakini ikiwa yeye mwenyewe yuko safi, Lakini anashirikiana na watu, anaishi na watu ambao wapo katika mazingira hayo, kama mazingira ya nchi yetu ilivyo. Sisi ndo walimu wa Qur'ani, lakini majirani zetu tunaishi nao, tunawaona. Je, walimu hawa tusiwape watoto? Mwalimu huyu tusende sisi kujifunza kwake? Hapana, hatuwezi kujua ule usuhuba kati ya mwalimu na yule mshirikina, usuhuba wake yeye, kwa nini kaamua kusuhubiana naye? Tumdhanie kheri, yawezekana kaamua amsuhubiane na yule ili yale aliyokuwa nayo aweze kumfikishia kwamba haya 1, 2, 3, amtoe kule. Ni katika asalib za yeye kumfikia, akamfikishia dawa, akamfikishia kwamba bwana, hivi sivyo, hivi ndivyo. Kwa hiyo ni vyema kwanza ukakaa karibu na yule mwalimu, ukapata na yeye kumzindua pamoja na kumhoji na kumchukua maelezo, halafu ukipata lile la ndani kabisa ndio ukaanza kulifanyia kazi. Lakini ni vyema kwa mwalimu kama huyu bado tuendelee kumwangalia na pia tumuone, tujue undani wake, kwa nini anasuhubiana na yule. Je, anasuhubiana naye kwa lengo la kutaka kumtoa kule aliko ni mahala siko au la? Tukishajua lengo lake, basi hapo tutaweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hili ni swali letu la kwanza.
Sheikh, mimi swali langu nauliza kwamba ni sababu gani zinazompelekea mwalimu wa Qur'ani amehifadhi kitabu cha Allah ambacho kwamba ndani yake muna makatazo na kuna maamrisho. Kwa nini yale makatazo hakataziki nayo na kwa nini yale maamrisho hayafuati kama alivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndo swali langu hilo. Wabillahi tawfiq.
Kwa nini mwalimu wa Qur'ani baadhi yao, sio wote, si ndio? Kwa nini baadhi ya walimu hawafanyii kazi ile Qur'ani walioisomesha au wanayoisomesha au wanayoihifadhisha? Kwa nini? Sababu ziko nyingi. Yawezekana moja, yeye kwenye malezi yake alilelewa kwa kusomeshwa tu, kwa hiyo akapewa elimu tu bila ya kupewa malezi. Unifahamu? Kapata taaluma lakini haina malezi. Hii ni shida moja. Mbili, anasuhubiana hivi sasa, anasuhubiana au anachanganyika na kina nani? Yeye uwezo wake wa kufikiri ukoje? Je, anajitambua yeye nafasi yake au anashirikiana na watu ambao wamemzidi yeye kwenye kujitambua? Pili, akiwa anashirikiana na watu ambao wamemzidi yeye kwenye kujitambua, huyu atashawishiwa nao. Akishawishiwa nao, basi tayari naye inakuwa anaingia katika shida. Lakini pia tunaweza tukasema sababu nyingine, yeye naye ni mwanadamu. Je, huyu mwalimu wa Qur'an tumemwacha akiwa yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye anayelingania, yeye ndiye anayekumbusha, lakini yeye hakumbushwi? Hii nayo ni tatizo. Kwa kumbe lazima sisi wenyewe walimu tuwe tuna utaratibu. Leo mimi ndo nalingania hapa, sawa? Lakini kesho na mimi nipate mtu anilinganie kama mwanadamu. Nakumbuka kule kwetu kilitokea kisa kimoja. Kule kuna kijiji kisiwa, wanavua samaki, ni baharini. Kwa hiyo kazi zao kubwa ni kufanyaje? Ni kuvua. Basi walipokwenda katika dago lile, yule kiongozi wao akawakusanya wenzake 10, akawaambia, jamani, jamani, tumekuja huku kufanya kazi, lakini jueni huku kuna familia za watu, zina kina mama, zina watoto wao wa kike, tujitahadharini nao. Mmenifahamu? Ndiyo, tumekufahamu. Haya, wakaenda. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, usiku asikia huyo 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 huyo, na wakatoka huyo huyo huyo. Kuja kufika pale, kumbe ndio yule aliyewaambia maneno yale. Ah, baada ya jambo kumalizika, washarudi kambini.
Wanamuuliza, bwana wewe si ndio ulituambia bwana tujitahadhari na watoto wa watu, imekuwaje wewe? Anasema nyie kwani mliniambia? Mimi nilikwambieni nikawakataza, nyie mlinikataza. Kwa hiyo walimu wa Qur'ani na wao wanatakiwa wawe tuwe na taratibu za kuweza kuelekezana, tuwe na taratibu za kuweza kukumbushana, tuwe na taratibu za kuweza kutahadharishana. Na jambo baya la mwalimu wa Qur'ani kwenye ulimwengu wetu wa leo linapotokea, basi linatangaa zaidi kuliko la mtu wa kawaida. Ni kweli si kweli? Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tumekwenda kukumbushana sifa za kitabia kwa mwalimu wa Qur'ani tukufu. Mwalimu wa Qur'ani tukufu anatakiwa kiujumla wake awe ni mtu mwenye tabia zilizo njema, lakini miongoni mwa hizo tabia ni huruma na upole. Mwalimu lazima awe mpole kwa wale anaowasomesha, awe na huruma kwa wale anaowalea. Bila ya kuwa na huruma, akiwa ni mkali kupitiliza, mwalimu hatafika kwenye malengo yake. Hivyo basi tuwanasihi sana walimu zetu wawe ni watu wenye kuchunga heshima zao ndani ya jamii, wajue nafasi yao, wana nafasi gani katika jamii. Wao wanatakiwa ndio wachukue nafasi ya kwamba wao ni vioo katika jamii zinazowazunguka na mifano ya kuigwa katika tabia na mambo mengine yaliyo mazuri. Mimi na wewe tuachane katika siku yetu ya leo kwa namna hii, na tukutane biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kwenye kipindi kijacho, ambapo huko utakwenda kuangalia au utakuja kufaidika na sifa za kikazi kwa mwalimu wa Qur'ani tukufu. Mwalimu wa Qur'ani tukufu anatakiwa awe na sifa gani za kitaaluma ili aweze kuwa mwalimu bora. Tukutane katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.